Aliyetaka kutoroka na vichwa viwili vya binadamu baada ya kuwaua ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni mwendelezo wa mafanikio ya Jeshi la Polisi mkoani Morogoro katika kukamata, kupeleleza na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa mbalimbali wa uhalifu kama anavyofafanua Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro, SACP Alex Mkama.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kwa mara nyingine limeendelea kupata mafanikio katika kusimamia upelelezi wa matukio mbalimbali yaliyopelekea washtakiwa kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa, hukumu zilizotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro kwa matukio yaliyotokea wilaya ya Ulanga na Kilombero, ambapo imewahukumu kunyongwa hadi kufa Selemani Mabula Sita mwenye umri wa miaka 25, mkulima mkazi wa mkoa wa Mwanza, na Elopi Kibolile Mwasuku Gadman miaka 33, mkulima na mkazi wa Nakaguru Kilombero. Itakumbukwa kwamba mnamo Novemba 24, 2023 usiku huko katika kitongoji cha Ilangali, kijiji cha Mavimba, kata ya Mirola, wilaya ya Ulanga, mshtakiwa Sulemani Mabula Sita akiwa ni mgeni katika mji huo aliwaua kwa kuwachinja Mwanaisha Matere mwenye umri wa miaka 34, mkulima na mkazi wa Mavimba, na Baraka Juma mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Mavimba. Tukio hili wengi mnalikumbuka, lilileta hisia sababu watu wawili waliuawa kwa kuchinjwa. Mshtakiwa mara baada ya kuwaua aliondoka na vichwa vyote viwili na alikamatwa akiwa anatoroka kurejea mkoani Mwanza. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro katika kikao cha Mahakama Kuu kilichoketi eneo la Ifakara, wilaya ya Kilombero, Mheshimiwa Steven Mrimi Magoiga, jaji wa Mahakama Kuu, mara baada ya kusikiliza kesi hii imeridhika na ushahidi uliotolewa na Septemba 10, 2025 imetoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa huyo mshtakiwa.
Hukumu nyingine imetolewa kwa Elopi Kibolile, amehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kubaka na kumuua mwanafunzi wa darasa la 6 na kisha kutelekeza mwili wake kwenye shamba la mitiki.
Aidha, mahakama hiyo hiyo, yaani Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro, imemhukumu kunyongwa hadi kufa mshtakiwa Elopi Kibolile Mwasuka ambaye alitenda kosa Aprili 29, 2024 jioni huko katika eneo la kijiji cha Mkusi, kitongoji cha Mpakaka, kata ya Mchombe, tarafa ya Mngeta, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Watu wa Kilombero wanafahamu sana matukio haya ya huyu mhalifu. Mshtakiwa alikamata kwa nguvu binti aitwaye Devota Peter Marcelini mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Mkusi na kumpeleka kwenye shamba la mitiki kisha kumbaka, na baada ya kumbaka alimuua binti huyo na kwa kumkaba shingo na kutelekeza mwili wa binti huyo shambani kisha kukimbia. Kutokana na upelelezi wa kina uliozingatia weledi uliofanyika, mshtakiwa alikamatwa Agosti 12, 2024 na kufikishwa mahakamani. Baada ya kusikiliza ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, Mheshimiwa Steven Mrimi Magoiga, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro, alimtia hatiani mshtakiwa na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Hukumu hiyo imesomwa Septemba 9, 2025. Jeshi la Polisi linawashukuru sana wadau wote wa haki jinai ambao kwa pamoja wametimiza wajibu wao wa kufanikiwa kusikilizwa kwa kesi hizo kwa wakati. Kipekee, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anaishukuru Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro kwa namna ilivyojipanga kusikiliza mashauri mbalimbali kwa wakati na kwa kusogeza huduma zake karibu na mashahidi. Kusogeza huduma huku kumepunguza gharama na watu wengi wameweza kujitoa na kufika kutoa ushahidi mahakamani na kesi zimemalizika kwa wakati. Ninawaomba kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi ili kuendelea kutokomeza uhalifu ambao uko miongoni mwa jamii.